Huwa inapewa roho ama kuwa backup na ile maneno itaongewa. Kama kuna mtu ako na mamlaka above you, ako na authority ama anointed one. For example, mtu kama Joshua. Joshua anaongea mpaka na ardhi, mchanga inamsikia. Anasema baada ya kulaani ukuta wa Jericho ukaanguka, alilaani mji wa Jericho. Akasema atakayejaribu kujenga ukuta wa Jericho, mtoto wake wa kwanza hakufe. Akasema atakayeweka malango baada ya kumaliza, atakayeweka malango mtoto wake last born awe wazimu. Na hivyo ndivyo kulienda. Kuna watu wako na power ya kunena kwa anga yako. They can look unto you like this, wakuangalie tu, kikitu kiwashike, kinjira si kiwashike, ili akuharibie maisha, atatuma neno. Ule mtu akaambia Yesu, usikuje kwa nyumba yangu, tuma neno na mtu wangu atapona. Kuna maneno inakuanga imebeba spirit as long as imenenwa na mtu ambaye ako na mamlaka, anointed person. Si maneno tu, ni maneno iko na law, ni maneno iko na matokeo, ni maneno baadaye utaona tu vile kutaenda. Kuna watu wakitaka kuharibu mtu kama wa huku kwetu Kambani, wanakwambianga ngoja tu niende kwetu Kitui, analamba mchanga, ana make covenant na mchanga ili upatwe na mikosi na mambo ikatae kwenda. Kitu ya kwanza atalamba mchanga. Wengine wameona kwao, for example, wale watu wametoka kwa familia zinatumianga uchawi kufanya mambo yao. Maana kuna watu ili wafanye mambo lazima kwanza wa connect kwa madhabahu yao, na madhabahu yao ni ya uchawi. Wanaenda wanachukua nyungu, wanafanya matambiko kwanza kabla wafanye hiyo ndoa, ama kabla waharibu hiyo ndoa, lazima waende kwa miungu yao wafanye ibada. Wako na system za kwao zile huwa wanatumia kabla wapeane msichana wao, ama kabla wakupooze msichana wao, wataenda kwa miungu yao waweke kitu kinaitwa kiapo. Na ndio maana siaminingi to some of traditions, siwezi kubali. Wataenda wakuweke kwa mtaratara ya miungu yao, wanataka sijui kidhembe ya uke, wanataka sijui nini, hizo zote. Kuna wengine wanachukuanga maziwa kwanza, wanamwaga kabla wakunywe, watamwaga kwanza, wamesha kuconnect, hauwezi zitoa, hawezi kunywa kabla amwage. Hiyo iko kupaka kule kwetu Waluhya, kule kwa baba. Nasema kuliwe mtenda kazi ya kule. Hao ni watu wako hivyo. Kule kwetu kule nimetoka, lazima wafanye hizo ibada zote za wafu. Sasa baba amekufa, tunamfanyia mpaka birthday, haujui inamaanisha nini. Lazima ukumbusho wa madhabahu yao, waende waiservice, waifanyie ibada after every, kulingana na mkataba. Mtu amekufa na bado anachinjiwa. Si kuchinjiwa, wewe hauna ufunuo, wao wako na ufunuo. Ili chama yao remain active, lazima wafanye ibada kulingana na ile mkataba walifanya. Usifikirie watu wengine wanatoka Kenya kabla ya uchaguzi wanaenda huko mainje, wanaenda kufanya nini? Wengine wanaendea manjini, hawakupita. Na ndio maana unaona wengine mnawapigia kula, unashindwa ulimpigia kula namna gani? Baada ya hiyo matokeo, ile mambo wanafanya sio yeye. Baada ya uchaguzi lazima wapigane, lazima damu imwagwe, lazima sacrifice, no matter what. After tu kuweka kura, people has to die. Na wakikuja huku kabla msaidike, maisha inakuwa ngumu. Sababu sio wao wanarule, sio wao wanatawala, wanatawaliwa na madhabahu ile walienda wakatolea sadaka. Wanasiasa wanakuanga hivyo. Na ndio maana unaonanga wapendi Mungu, sababu lazima atafute.
Ameenda wapi? Gachagua amesafiri. Amekaa sijui siku 21. Na wanakuwa na angalia mlima wao wa Kenya. Hii guza mlima. Ni ibada zinawasumbua na wengine waliingia kwa kiapo bila kujua. Halafu kuna maneno iliongewa. Dealing with the evil voices, you have to be so careful with your life such that why these things keep on repeating itself. Mtu alisema hutawahi fanikiwa, na ukweli unakaa kazi inaisha, unakaa kitu inatondeka, unarudishwa zero. Alisema ukioa huo hamtawahi kaa, hayo ndoa haitawahi kuwa na amani. Na ukweli ukiangalia ile maneno imeumba anga ya kisirani. Huyu mtu hajawahi disconnect from evil ones. Ones are powerful. Ones are powerful. They are like bullets. Na kuna maneno inakaka kama mate ya nyoka. Baba watoto 12 anaitwa Yakobo. Amewaita mahali tumesomewa, akasema kusanyikeni niwaambie yale mambo yatakuja kuwapata hata kama sitakuwa. Akaita first born. That's why I always say first born anafaa wanafanya ibada sana. First born attacks. Mimi nilikuwa wa kwanza. Sikulelewa na mama yangu, nilikuwa nalala chini. Kwa misipi. Kiatu yangu ya kwanza kuefondi kuvaa, niliishi na mashinda. Baba amedisconnectiwa kwangu, stepmother hataki kuniona, nilivaa namba 9 Sanak. Sijawahi vaa kiatu, sikununuliwa na mzazi. Hakuna labu ya mzazi, sikuona hiyo. Nilikuwa shule napandiwa nguo kama mbegu. Mtu amemaliza kusoma high school. Imagine mimi niko primary, ule alimaliza high school na kinyasa ya red, na kwetu ilikuwa ya kaki ya grey. Mimi nilikuwa unique shule. Unique as unique mashina. Pullover ni ya rangi fulani, kinyasa ni ya red, sijawahi vaa nguo ya shule yetu. Madhabahu. Madhabahu inaweza ikakutesa uishi maisha sio yako. Mimi sikusoma na uniform ya kwetu. Kwanza moja ilikuwa na kiraka fulani. Imagine ni kinyasa ya red, alafu imeweka kiraka ingine ya blue. Na walimu wa siku zile walikuwa kama wamekula sijui ni nini, ni mti gani walikuwa wamekula. Hawajali vile utaenda shule ukikaa. Sasa ilikuwa unique ya mashida. Kinyasa ya red ya maroon. Nilikuwa navaa hiyo ya kili gao, boys. Ya mtu alimaliza mambo yake ndiye ananipea hizo nivae kwa shule. Sikuwa ninajua. I was not aware. There once zilinenwa mpaka na mama yangu akiachana na baba yangu, and I was not there. Kuna maneno alimwambia huyu mtoto ukimwacha atateseka. Sitamguza, ukweli sikuguzwa. Ndakolile kuu malukukile. Nilikuwa ili nikule, ninaenda kwa hoteli ya mtu. Namchotea maji na jaa tank, ananipea chapo moja na chai moja. Imagine unachota na tubibuyu, na nilikuwa na kanyanga hivi. Unapanda mlima inakaa hivi inaitwa Tongo River, wale wametoka Meru. Alafu unajazia mtu tank. Finally anakupea chapo moja na chai. Kwa nakaa kama nitakufa, nilikuwa nimekonda, si kama vile nimekonda. Hata na kumsaa wiki nilitoa bibi wapi? Ni Mungu tu. Ungenipenda hiyo time. Madhabahu inaweza ikafanya maisha yako ikawa miserable. Na kataeni madhabahu ingine. Refuse that life. Utakufa hivyo. Refuse it. Hata kukataa kabisa. Lilia Mungu, wale tunaita maombi. Kataa hiyo madhabahu ya kuitangwa hivyo. Sitaki kuisema. Kataa, kataa. Wewe lilia Ngai, lilia Mungu. Leo nikihubiri kwa basi asubuhi, nilikuwa naambia watu, wakati utategemea Mungu, Mungu ako na system. Anaweza akaiset ya kusaidia mtu wake. System ya Mungu. Siku moja nikapigiwa simu 2019, nimekwama kwa ngari, maana singepewa shamba na baba mama. Nikaambiwa kuna mtu anakutafuta Chuka Town Consolata Hospital. Alikuwa ameanguka na stroke, aongei, alianguka Sunday, akapelekwa hosi. Usiku ndiye aliongea. Usiku wa saa 6 anaitana huko hosi, Nyaga, Nyaga. Na ako kwa kitanda, uchungu ilikuja Nyaga.
Nasi akasikia, nasi akaandika jina Nyaga. Wale walienda kutembelea yule mzee asubuhi waone vile amelala. Wakamuuliza, kwenu kuna mtu anaitwa Nyaga? Ni vile niliambiwa vile story ilianza. Akaambia kana ubirigi Nairobi tunasikianga ni pastor. Akasema nasi aitwe mzee huyu anamtaka. Mimi nikafikiria naenda kuombea mtu tu, ni maombi anataka. Nikaanza hapo kuomba in the name of Jesus. Kwanza hiyo siku nilikopa fare. Sikuwa nimejipanga, ilikuwa Monday. Nikaenda na sato, hakuna kusimama sato, ukipandia hapo mpaka Meru. Out. Ongea. Kuongea akasema Nyaga apewe shamba yangu. Haleluya. Tukapata shamba, tunaenda kupanda January, February. Tunaenda huko one week. Haleluya. System ilikuwa imekataa mimi niishi hivyo, nikufe hivyo, nichukiwe, niwe useless, hata nisiwe na familia. Kataeni mambo zingine nikiwaambia. Anzeni kukataa na useme huyo sio mimi, huyo sio mimi single mother, huyo si mimi single parent. I refuse it. I claim my rights in the name of Jesus. Mungu ako na system wakati utaanza kulilia Mungu. Nilikuwa naambia watu Hagar alililia Mungu na Hagar ako kwa jangwa, mutumia etikirie Ngai akaangalia juu. Na hiyo wakati Abrahamu na bibi yake walikuwa wamemkataa na wakamfukuza. Wewe sio wa kwanza. Hagar na yeye akiwa kwa jangwa akajua kuna kamlango mahali. Oh my father, kuna kamlango mahali, na nikitazama hapo mimi na watoto nitapona, nikitazama hapo ndoa yangu itapona. Maandiko inasema Hagar akatazama juu, akaanza kulilia neema, akamwambia Yesu, sitaki nione mtoto akikufa, sitaki nione mtoto akihangaika. Ndio ninajua hakuna maji, ndio ninajua kwa jangwa ni kukavu, ndio ninajua kupata mume sio rahisi, ndio ninajua kupata mke sio rahisi, ndio ninajua kupata kazi sio rahisi, lakini ninakutazama wewe, maana ninajua msaada wangu unatoka kwa Bwana. Maandiko inasema Hagar alipoendelea kumulilia Bwana, mbingu ikamsikia. Wakati mbingu ilisikia Hagar, mbingu ikatuma malaika. Leo ninaomba usiku wa leo na huu mwezi wa Januari, Bwana akutumie msaada, Bwana Yesu akutumie msaidizi, Bwana Yesu akukumbuke. Ulitupanishwa na watoto, unasomesha watoto peke yako, unakulisha watoto peke yako, kwa nyumba yako hakuna kitu, uliuza mpaka ukauza kitanda. Niko na habari njema, ninaona uregesho. Bwana Yesu anakuregeshea, Bwana Yesu anakuregeshea raha, Bwana Yesu anakuregeshea vitu zile zote uliuza, zile zote zilipotea, zile zilizosoniwa. I see my God bring him back again in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Maandiko inasema mbingu ikasikia mama alipotumiwa malaika akaulizwa, Hagar, ni nini nakusumbua? Akasema, hemae, nipe maji, nipe maji, nipe kazi, nipe ndoa. Oh, niko na karia na bado ya kusoma. Walifunga certificate zangu, watoto wangu wamesoma, lakini hawapati breakthrough. Ninaomba usiku wa leo, ule Mungu alisikia Hagar akiwa kwa jangwa, ashuke kwa hii nyumba, aone ule mama ameketi pale, aone watoto wako, aone mume wako, akuletee mume wako, akuletee furaha kwa nyumba yako, akuletee mali kwa nyumba yako. Ninatabiri kama mtumishi wa Bwana, siku zako za kuhangaika zikafike mwisho usiku wa leo, siku zako za aibu zikafike mwisho usiku wa leo, siku za machozi, siku za kukaliwa, siku za kukaa na huzuni. Yeah! Hagar kelela, Hagar lilia maji, Hagar kelela, oi oi mami mae, oi oi mwana wako. Hagar aliangalia akaona kabisa vile miaka inaendelea, hii digrii yangu ita expire bila kupata kazi. Akaangalia akaona anaenda kugonga 45 years, hakuna mtu anamuuliza relationship. Ninatangaza usiku wa leo, kitu ilipuke mahali, kitu ilipuke mahali, ikuletee hiyo neema, hiyo neema hukuwa nayo. Bwana Yesu akakuzalie. Mama, usilie vidonda ya miguu tena, mama, usilie vidonda ya tumbo tena. Leo nanena na tumbo ya mtu hapa ikafunguliwe, magonjwa yakakauke, asidi ikakauke, kansa ikakauke, sukari ikakauke, blood tumor ikakauke, diabetes.
Kaa. Huwezi kaa. Haga akamwambia maji. Naona Haga leo anasema, Baba, ukinipatia tu raundi hii 2026 mtu nitafanya kazi vizuri. Nilisikia Elini akihubiri Sunday akasema hatukuwa tunajua, lakini raundi hii nakwambia Bwana, na neema ya Bwana, ya knowledge ya Mungu, ya understanding ya Bwana itakuwa juu yako. Bwana anasikia maneno yako hata wakati unahubiri, anajua haja ya moyo wako. Ninasema siku ya leo watu watimiziwe mapenzi yao. Wale wanatafuta ndoa upate bila kung'ang'ana. Wale wanatafuta kazi, kazi hata sio kutafuta, ianze kukutafuta. Upigiwe simu bila habari, uambiwe tukutane mahali fulani. Mkienda kukutana hapo, upatiwe kazi ya kukulia mwezi mzima. In the name of Jesus. Utakaanga hivyo utakuta M-Pesa. Ukiamuka M-Pesa ilikuja hata wakati hujui. Naomba leo uishi maisha si ya shida, uishi maisha si ya kilio, uishi maisha si ya kukopa, uishi maisha si ya madeni, uishi maisha iko na utukufu, uishi maisha iko na neema. Oh my Father, uishi maisha iko na neema. Hata maneno yako iko na neema, hata ukihubiri maneno iko na neema, hata ukitembea ukiongea, kazi yako kuna neema, kwa biashara kuna neema. Naomba leo neema ya Bwana, naomba leo neema ya mkombozi, naomba leo neema ya kukurejeshea kile kilikuliwa 2025 ianze kufanya kazi. Leo ni tarehe 9, leo ni tarehe ya kuzalisha. Ninaomba hiyo neema ya tarehe 9, siku ya kuzalishwa, iwe ni siku ya leo, iwe ni Friday ya leo. Ninatabiri kama apostle ya kwamba siku za machozi, ya kwamba siku za kuonewa, ya kwamba siku za kuachwa ziishe leo, na siku za favor zize juu yako. Joseph aliachwa na brother wake. Kuna siku ya mtu kuachwa, lakini kuna wakati wa neema. Bwana Yesu alipokumbuka Joseph, neema ilimtembelea jela. Neema ilimtembelea kwa shinda. Kuna watu wako hapa hawajalipa nyumba mwezi huu, ni kama mambo imekauka. Hawajaitwa kazi mwezi huu, ni kama mambo inakauka. Lakini Bwana Yesu ananiambia kuanza vizuri si kumaliza vibaya. Unaweza ukaanza vibaya lakini umalize vizuri. Unaweza ukaanza na kung'ang'ana lakini umalize na kuenjoy. Let me prophesy today, may your days to enjoy be now. Your days to enjoy, your days of comeback power. Siku zetu za kanisa kujaa ziwe ni huu mwaka. Siku zetu za kuondolewa madharau, Mountain of Hope, ziwe ni mwaka huu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Joseph alianza vibaya, brothers wake wakamsaliti. Oh, pastor anaweza akasalitiwa. Oh my Father. Lakini maandiko inasema Yusufu akategemea Mungu, na kwa sababu hakuacha na Mungu, kumbe kuna siku ya mtu, kumbe iko siku. I declare today there is a day. I say again today there is your day. Kuna siku, kuna siku anga itakuangukia, kuna siku neema itakuangukia. Kupata si kung'ang'ana, kununuliwa si kung'ang'ana. Kuna mtu aliniletea vitambaa hapa, nilikuwa hata sinunui, akaona labda kale natumia kamechapa, amekuza na ine ine, natumianga kamoja, nimeletewa ine, white and pink. Ni kama aliongeleshwa. Hey, kuna mtu ataongeleshwa huko, pelekea mtume kitambaya, maana ile injili nampatia siku hizi huenda asweti akipreach. And I declare in the name of Jesus, my sweating to you is not in vain. God will wipe away our sweat. Mungu atapanguza machozi, atapanguza sweat yetu na ataipanguza na baraka. Vile umesweti ukisomesha mtoto, hautasomesha watoto wako waende kukunywa mandawa. Ninakataa, kata, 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 ninakataa. Hautaolewa na mwanaume ageuke awe mlevi. Nimekemea. Your days of shame. Natangaza sasa, simama na miguu yako. Nataka tutangazie masauti baragadaya.
Kila sauti inaongea, huenda inaongea kwa watoi, huenda hakuna amani, huenda umezikaza kwa kanisa, lakini hata kuna sauti inakuongelesha utoke kanisa. Every voice is, tunaenda kuongea na hiyo sauti katika jina la Yesu. Inaenda kukuachilia hiyo sauti, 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 kila sauti. Leo nitawapaka mafuta kwa mikono, mikono yenu itapata pesa, mikono ipate baraka. Masauti ya failure, masauti ya failure iwaondokee, masauti ya failure iwaondokee, masauti ya failure kwa mikono, masauti ya failure ndani yangu iwaondokee, iwaondokee, iwaondokee mama. Touch, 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 touch.